Sasa tuko kwenye uchaguzi mkuu, tuna nafasi ya kuweka mambo sawa, mambo yote ambayo yameharibika katika nchi hii. Mnanifahamu? Nchi hii imekuwa nchi ya uonevu mkubwa, na kila mtu ameumizwa, kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu ameumizwa kivyake. Sio risasi tu kama mie, lakini fikirieni waliouawa miaka hii mitano, fikirieni waliotekwa nyara, fikirieni waliopewa kesi za uongo, fikirieni wafanyabiashara waliofilisiwa, fikirieni nyie hapa, ukiuza nyanya tu ya shilingi 1000 unaambiwa lipia kitambulisho cha 20,000. Fikirieni bodaboda, fikirieni kila mtu ambaye ameumizwa na utawala huu wa kiovu. Uchaguzi mkuu huu unatupa fursa ya kuirudisha nchi yetu kwenye utawala wa haki. Mnanipata?
Kanguye alipotea hapa, mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo alichukuliwa
Nyie watu, tunapozungumza kila mtu ameumizwa kivyake. Fikirieni Alphonse Mawazo, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Geita, aliyepigwa, aliyekatwa mapanga akauawa mchana kweupe. Mfikirieni msaidizi wa mwenyekiti wetu taifa Ben Saanane, aliyetekwa nyara saa kama hizi, ametoka ofisini hajaonekana leo miaka 4. Mfikirieni Simon Kanguye, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, Ni wa Kibondo, eh?
Kibondo.
Wa Kibondo hapa hapa, mwana CCM mwenzao, amekwenda wapi? Haya mambo mlikuwa mnayaona wakati wa Kikwete, mlikuwa mnayaona wakati wa Mkapa, mliyaona miaka 10 ya Mwinyi, miaka 23 ya Nyerere, mliyaona mambo haya. Haya ni mambo ya miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli. Lini mliona wabunge wanapigwa risasi? Lini mliona wabunge wanapigwa ndani ya bunge? Tumeyaona ndani ya miaka 5 ya Magufuli. Sasa basi, yote haya ni mambo mabaya sana, ni mambo mabaya sana. Ndio maana nasema, na ndio maana tunasema ndugu zangu, kwenye uchaguzi mkuu huu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu. Uhuru kwa sababu hatuko huru tena. Ukizungumza kidogo tu wamekudaka watu wasiojulikana, uwe CCM, uwe Chadema, uwe wapi. Imekuwa rahisi katika Tanzania hii, imekuwa rahisi kubishana sisi kuhusu Mungu kuliko kubishana kuhusu Magufuli. Nasema uongo? Ukianza kusema tu rais kafanya hivyo wamekudaka, nasema uongo? Sasa huyu ni rais ambaye tulimchagua sisi wenyewe, au nakosea? Kama tulimchagua sisi wenyewe, tunaweza kumuondoa sisi wenyewe mwezi ujao. Kinyago tulichokichonga sisi wenyewe hakiwezi kutushinda kukigeuza kuwa kuni. Nye watu wa Muhambwe, nye watu wa Muhambwe, mimi nilipokuwa mdogo, leo na miaka 52, lakini nilipokuwa bado mtoto mdogo, nikifungulia redio ya baba yangu miaka ya 70, nasikia wanazungumza barabara ya Nyakanazi kwenda Kidahwe iwekwe lami. Nyerere alikuwa bado rais. Mwinyi akaja miaka 10 akamaliza, akaja Mkapa miaka 10 akamaliza, akaja Kikwete miaka 10 hajamaliza. Barabara bado inazungumzwa ya Nyakanazi mpaka Kidahwe iwekwe lami. Wakati huo huo, wakati ya kwenu inasubiri, Rais amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake, kijijini kwake. Kama huo sio ufisadi ni kitu gani? Halafu mnajua nani aliyejenga huo uwanja wa ndege? Anaitwa Mayanga Construction. Mayanga na Magufuli wameoa nyumba moja. Wameoa nyumba moja, sawa? Sasa jamani, huo jina lake ni nini utaratibu wa aina hiyo? Ufisadi. Huyu aliyetuambia anakuja kupiga vita ufisadi, ukiuliza amenunuaje ndege, wanakufuata watu wasiojulikana. Ukiuliza utaratibu wa kumpata mkandarasi aliyejenga huo uwanja, unafuatwa. Ukiuliza hivi hii reli unayotuambia unajenga, hela yake ni kiasi gani, unafuatwa na watu wasiojulikana. Unajenga bwawa la umeme, ukiuliza hivi litalipiwaje, unafuatwa na watu wasiojulikana, unaumizwa. Na wafanyabiashara wameumizwa nchi nzima. Wafanyakazi hawa, maaskari hawa, miaka 5 hawajaongezewa nyongeza ya mishahara, miaka 5. Na sio maaskari tu, na sio maaskari tu, walimu, manesi, waganga, yeyote yule anayefanya kazi nchi hii ambaye sheria inasema aongezewe mshahara kila mwaka, hajaongezewa kwa miaka 5. Watu wakiuliza Magufuli anasema najenga reli. Hivi ni yeye wa kwanza kujenga reli? Nyerere hakujenga Tazara? Hakujenga? Hivi Magufuli ndio wa kwanza kununua ndege nchi hii? Ndio wa kwanza kujenga mabarabara nchi hii? Sasa mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Nimefurahi kuwaona tena. Naombeni sasa mumsikilize rafiki yangu na mdogo wangu na mbunge wenu Felix Mkosamali kwa muda mfupi tu, halafu mturuhusu tuende Kakonko na mimi nikahani kilio cha rafiki yangu Mwalimu Bilago Kasuku. Nawashukuruni sana wananchi wa Muhambwe, wananchi wa Kibondo.
Wananyang'anya watu, ukikamatwa, wakikukamata wanakuambia uwape hela vingi, hawakupeleki mahakamani. Uongo kweli? Kibondo wamepotea watu zaidi ya 26. Katibu wa wilaya, katibu tawi wa wilaya ya Kibondo mjini, mdogo wake, ndugu yake ameuawa mbele ya ofisi ya DC. Polisi Kibondo inanyanyasa wananchi, na tunamuomba IGP, huyu OCD anavuruga uchaguzi, anatumika na CCM, na ushahidi tunao, na hayo ndio tumeyasema. Muondoe Kibondo. Waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa, lolote litakayonikuta, OCD amenipiga, ameongea maneno mabaya dhidi yangu na mgombea urais wa Chadema, kwamba hatuna la kufanya, kwamba yeye ni kila kitu. OCD wa Kibondo. Niseme mawili ya mwisho kwa sababu najua ndugu yangu, kaka yangu Tundu Lissu anakwenda Kakonko. Wananchi wa Kibondo tunanyanyasika. Leo watu wakileta mkaa, kukata mkaa tu hapa wananyang'anywa. Kuna baskeli zaidi ya 100 ziko hapo maliasili, wamenyang'anywa wananchi. Leo biashara ya dagaa imekufa. Ukiuza dagaa Mabamba au ukauza dagaa Kibondo ni sawa na mtu anayeuza bangi. Peoples, tuna mateso, tuna manyanyaso mengi. Fikirieni huyu mbunge huyu Nditiye, miaka 5 unajenga madarasa 9. Kibondo kuna upungufu wa madarasa zaidi ya 1000. Nirudisheni bungeni, mnanijua niliko kamanda, mfanye kazi. Peoples, mpeni kura Tundu Lissu, mpeni kura Tundu Lissu. Maji, maji. Mheshimiwa Rais, hawa watu wametudanganya mno. Wamechukua eti wanakwenda maji ya kusambaza kwenye mji wote huu, wanataka kuchimba maji ya kwenye kisima, jambo ambalo haiwezekani maji ya kisima Ya supply population kubwa kama hii ya mji wa Kibondo. Sisi tunasema Chadema, mkitupa madaraka, mkituingiza Ikulu, mkitupeleka bungeni, maji ni kutoa mto Malagarasi, maji ni kutoa ziwa Tanganyika. Achaneni na hizi propaganda za Magufuli eti ameleta maji. Yale maji yanakauka kesho kutwa. Peoples, peoples. Kwa sababu ya muda mimi nipo, tutazidi kuongea. Kura kwa Tundu Lissu. Na diwani wetu yuko hapa, labda na yeye aombe dakika moja.
Hapana.
Hapana.
Diwani atakuja kufanya baadaye, sawa? Kwa askari polisi, bwana OCD, bwana OCD, bwana OCD, nimesema mie hadharani na nimemwambia IGP, mkivuruga uchaguzi huu jiandaeni na The Hague. Sasa wewe OCD, wewe OCD wala hutapelekwa The Hague. Wewe utapandishwa kwenye karandinga, tutakushughulikia hapa hapa. Tunataka uchaguzi wa haki na uchaguzi ulio huru. Na tumesema ukishinda Felix halafu wajaribu kutokukutangaza, ingiza umati wote huu barabarani. Na ndivyo tutakavyofanya bwana OCD. Halafu tuone utapiga wangapi na wewe utaenda wapi. Tutaheshimiana kwenye uchaguzi huu, tutaheshimiana kwenye uchaguzi huu, hakuna kuiba kura. Tafadhali sana bwana OCD, na nafikiri mabosi wako wanakusikia. Nawashukuruni sana wananchi wa Kibondo.